Another big game for Manchester United. Yes, nakula kalamu because I'm worried. Manchester United vs Brighton. Game kali sana this weekend na ni game ambayo, hey, Manchester wametoka kupiga timu ya Southampton, game ambayo kwa namna fulani I just felt like they struggle, wali struggle sana because bao zao za mwisho tatu walizipata in the like kitu kama 10 minutes, in the last minutes za game kuisha. Southampton walicheza kama prime Real Madrid dhidi ya Manchester United. Mpaka unashangaa, hii ni ile Manchester ilicheza na Arsenal, hii ni ile Manchester ilicheza na Liverpool. Worry inakuwa mpaka watu wanashangaa, surely how singelikuwa Amad Diallo mambo ingekuwa balaa zaidi. Tuachane na hilo, tuangalie mechi ya Manchester United wakipiga na vijana wa timu ya Brighton, Manchester versus Brighton. This is a very tricky game for Manchester United. And let me say, acha niseme tu wazi wazi. Manchester wakicheza hiyo game vile walicheza na Southampton, bro, sister, Manchester hawawezi shinda hiyo game. Tuko hapa na mimi ndio nakwambia Manchester hawawezi shinda hiyo game. Yes. First leg Brighton iliwapiga 2-1. Vile Manchester wanacheza ile timu ya, unajua kuna kijana anaitwa Baleba, kuna Simon Adingra, kuna Joao Pedro, eh? Kuna Enciso, eh. Eh. Bro, sister, Danny Welbeck yako hapo. Nikitazama na nikiangalia Manchester United, tumesema kila wakati wakicheza na timu kubwa wanacheza vizuri sana, but timu ndogo, timu ambazo kwenye mid table zinawasumbua Manchester. Kusema ukweli, jana Southampton wangeshinda hiyo game first half, but kuja timu ya Brighton yenye wako na wachezaji very, very good players, wakipata nafasi wanaitumia vizuri. Manchester kama watacheza vile walicheza na Southampton jana, hii game ya Brighton hawashindi. Tuko hapa, kama ni mfano wa Manchester utakuja kuniambia tena hapa hapa. But sioni kama watashinda. Yes, kama hiyo ndio mchezo watacheza vile wacheza na Southampton, hii game Manchester kushinda hawawezi shinda. I'm telling you, hawawezi shinda hii game, they can't. So nini game timu ya Brighton huko ndio kuna jamaa anaitwa Mitoma. Let me just laugh because I don't see Manchester United winning this game for sure.